Ditopile, endelea.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii. Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alotupa kibali kuwepo hapa leo. Lakini niendelee kuungana na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais, kuwapongeza mawaziri wetu wawili, waziri wa fedha na timu yake pamoja na waziri wetu wa uwekezaji na timu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu utajikita sana kwenye sekta ya kilimo. Kwanza napenda sana nichukue fursa hii kuipongeza sana Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Benki hii tumeona kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri imefanya mambo makubwa. Ilipanga kukusanya bilioni 45 lakini imekusanya bilioni 41.56 ambao sawa na asilimia 92.15 ya malengo yaliyojiwekea. Lakini benki hii ilipanga kukuza faida kabla ya kodi ya bilioni 18.50 lakini imeweza kukusanya bilioni 18.79 ambao ni zaidi ya asilimia 107 ya malengo waliojiwekea. Lakini benki hii ilijipanga kutoa mikopo ya bilioni 120 lakini imeweza kutoa mikopo ya bilioni 161.6 ambayo ni sawa na asilimia 134.67 ya malengo waliojiwekea. Lakini benki hii imeweza kukuza thamani ya mali zake na walijipanga kwa bilioni 600.6 huku walipanga kukuza mali hizo kwa bilioni 562.7 bilioni ambayo ni sawa na asilimia 100.7.86 ya malengo waliojiwekea. Lakini hii ni benki inatoa mikopo. Walijipanga kurejesha mikopo ya bilioni 62 lakini wameweza kurejesha mikopo ya 92 bilioni sawa na asilimia 148.4. Kwa hiyo tumeona ufanisi huu, na iomba wizara iweze kuendelea kuiamini benki hii na kuweza kuwaongezea mtaji ili sasa, kwa sababu imekuwa ni mkombozi kwa wakulima na wafugaji na wavuvi, basi waongeze mtaji ili sasa waweze kushuka chini kwenda kuwafata wakulima na wafugaji kule walipo. Kwa hiyo naomba nitoe pongezi binafsi kwa mkurugenzi mkuu Bwana Frank Mugeta, kwa kweli anachapa kazi na ana kila sababu ya kuungwa mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nijikite kwenye swala sakata hili la sukari linaloendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ni declare interest. Mimi ni mjumbe wa kamati ya bunge inayosimamia viwanda, biashara, kilimo pamoja na mifugo. Bunge hili hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio lilipitisha sheria kwa nia njema kabisa ya kuwapa vibali wazalishaji wetu wa sukari kwa maana ya viwanda ili wao waweze kuingiza sugar gap. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, sheria tunatunga, zinaenda kutungiwa kanuni, zinaenda kufanya kazi. Kwa hiyo sio dhambi kukaa kujitathmini na kujisahihisha. Kama sheria kwenye utendaji kazi imeleta matatizo kwa wananchi, sio dhambi. Kwa hiyo mimi kwa unyenyekevu mkubwa sana, waheshimiwa wabunge wenzangu, kwenye hii mabadiliko ya sheria ya sukari, naomba tuiunge mkono serikali kwa sababu nia ni ile ile njema ya kwenda kuwagusa wananchi na kuwatumikia wananchi. Lakini kwa mambo yaliyotokea miaka hii ya karibuni 2019 na 2000 na mwaka huu wa 2024, tuna kila sababu sasa kuona sukari na kusema sukari ni bidhaa nyeti, na tuna kila sababu kuiamini NFRA kwa niaba ya serikali iweze kudhibiti uingizwaji na usambazaji wa bidhaa hii nyeti kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Hili jambo mimi nawaambieni ni la kizalendo, na naomba niunge mkono sana mchango alotoka kutoa Mheshimiwa Kigwangalla. Wanaenda kuweka akiba buffer stock ili inapotokea dharura tumeishiwa huko kwenye viwanda, wao wanaenda kuleta consensus ili tusilete taharuki. Tumeona jamani. Mheshimiwa Naibu Spika, kule kwetu Kondoa huwa tunapenda jioni kukaa kwenye vijiwe vya kahawa, Na kule kwenye vijiwe vya kahawa ndio tunaongea mambo ya bunge, mambo ya maendeleo na mambo yanayoendelea kwenye jamii. Na kwa kweli weekend hii nilikuwa kule na nikawaambia wazee wangu naenda kuchangia swala hili la sukari. Kwanza wameniambia nisimamie haki na niseme ukweli. Wakati bei zinapanda tulikuwa tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na walikuwa wana wasiwasi sana bei ya sukari itakuwaje Ramadhani na watakunywaje uji. Kwa hiyo wanampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini wanampongeza pia Waziri Hussein Mohamed Bashe kwa maamuzi ya kizalendo, maamuzi ya uthubutu, maamuzi ya kiutu ya kulinda maslahi ya Mtanzania mnyonge. Sheria tunatunga, tunampa mamlaka ya waziri wa kutunga kanuni za kutekeleza ile sheria. Ametumia kanuni zake kutokana na emergency iliyokuwepo ili kutoa taharuki iliyokuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vyetu vinafanya kazi kubwa, na naomba waheshimiwa wabunge tusipotoshe na tusitoke kwenye hoja ambayo serikali inataka kutuelekeza, kwa sababu hao wanaosema kwamba sisi tunaenda kuua viwanda ni waongo. Hakuna tasnia iliyolindwa na serikali zote tangia awamu ya tatu ambao ndio viwanda hivi vilianzishwa mpaka awamu hii ya sita. Wamepewa mashamba bure hawa, wamepewa hata hiyo marekebisho ya sheria tuliowaruhusu wao kuingiza vibali ilikuwa ni kwa ajili ya kuwalinda. Mheshimiwa Rais Samia huyu tumemuona kaingia madarakani, alienda Kagera kutembelea kiwanda na hadi msikiti waliojenga wao kaenda kuufungua. Leo hii mtasema kweli anataka viwanda vife? Na sisi tunasimamia hii sekta kwa niaba ya bunge. Yako malalamiko mengi sana kwa sababu wanasema wao wanauliwa, lakini nenda kachunguzeni, wakulima wana matatizo mengi na hivi viwanda, lakini sisi tunawaita mezani na tunaweka hali sawa ili mradi wasitoke kwenye sehemu yao ya biashara. Leo kuna kiwanda kinanunua miwa kutoka kwa mkulima 100,000, lakini kuna kiwanda kinanunua 70,000 na wakulima wanalalamika. Lakini serikali imekuwa katikati ikilinda maslahi ya mkulima na maslahi ya mzalishaji, kwa maana mmiliki wa viwanda haijawahi kumkandamiza yoyote kati ya hao. Kwa hiyo wakati tunawapa sisi hii mandate ya wao kuingiza ile sugar gap, yako makubaliano, na makubaliano makubwa ni kumlinda mlaji, aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Wameshindwa. Ilitakiwa wawe na buffer stock ili sukari inaposimamishwa uzalishaji waingize kwenye soko. Hawakuwa nayo. Walipewa baada ya mamlaka TMA, walipewa vibali. Na kweli uharibifu wa El Nino umekuwa mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama kamati ya bunge tulienda kujionea kule Mtibwa, na uone sasa kama serikali inaona tija ya uzalishaji wa sukari. Hata serikali yenyewe, sisi wabunge si hapa hapa tulipitisha kwenda kuanzisha kiwanda kile cha Mkulanzi. Kwa hata serikali yenyewe inazalisha sukari, utasemaje inaenda kujihujumu yeye yenyewe? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilichokuwa nataka kusema kwamba viwanda hivi vimebebwa sana na nia ni njema. Hata mtoto akiwa mchanga anabembelezwa, analishwa, lakini kadri anavyokuwa anaenda anakula mwenyewe, lakini inafika sasa muda mtoto anaenda kujisimamia mwenyewe, ameshakuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi walio wengi ambao ni watumizi wanatumia bidhaa hii, ninawaomba waheshimiwa wabunge wenzangu, muda utakapofika wa Finance Act tuiunge mkono serikali kwa nia njema na tuweze kupitisha sheria hii kwa maslahi mapana ya wapiga kura waliotuamini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba Mheshimiwa Rais, hatumpangii, lakini mawaziri hawa ambao wanajitoa muhanga katika kulinda hadhi na heshima yake, wakati
Mheshimiwa Ditopile, Mheshimiwa Mariam, kengele ya pili.
moja tu, wakati sukari imepanda bei, matusi yote yalikuwa kwa rais wetu. Ndio maana waziri akajitoa muhanga kwenda kuhakikisha Rais Samia anakuwa shujaa kwenye swala la sukari.
Lakini wako wengine sitaji majina wanarudisha nyuma. Mheshimiwa Rais, kwa kweli tunaomba utulindie Mohamed Bashe na anakusaidia sana katika sekta hii. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.